Jambo ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi ni changamoto ya nidhamu na malezi ya wanafunzi na adhabu zinazotolewa shuleni. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba shule zetu zimekuwa kioo cha malezi ya watoto wetu, hususani katika kusimamia na kujenga nidhamu katika jamii. Siku zote jukumu hili limekuwa likitekelezwa kwa ushirikiano wa karibu kati ya walimu na wazazi kwa lengo la kuwajenga watoto wetu, na pale ambapo mtoto anakwenda kinyume na nidhamu iliyotarajiwa, viboko hutumika kama moja ya adhabu ya kumrejesha mtoto katika mstari. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha adhabu hiyo inaleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa, serikali iliweka utaratibu maalum wa namna ya kusimamia adhabu hiyo bila kuathiri afya na saikolojia ya mtoto. Licha ya malengo tajwa ya adhabu ya viboko, hivi karibuni kupitia radio, television, magazeti na mitandao ya kijamii tumeshuhudia kusambaa kwa taarifa zenye kuonesha matukio mengi dhidi ya watoto katika jamii na baadhi ya shule zetu. Vitendo hivyo vimesababisha madhara mengi ikiwemo kuleta taharuki kwa jamii, athari ya kimwili na kiakili au msongo wa mawazo kwa wahanga wa matukio hayo wakiwemo wazazi na walezi. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto awapo kwenye mazingira yote, yaani watoto waliopo shuleni na wasiokuwapo shuleni. Kwa mfano, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyotungwa na bunge letu tukufu kwa madhumuni ya kuhakikisha mtoto analindwa na hatimaye aweze kukua na kuwa raia mwema wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, licha ya kuwepo kwa mifumo hiyo, bado wapo baadhi ya wenzetu au watu ambao wamekuwa wakifanya ukiukwaji wa sheria na taratibu hizo kwa makusudi na hivyo kusababisha madhara makubwa kwa jamii yetu. Mathalani, hivi karibuni tumeshuhudia kupitia vyombo vya habari vitendo vya adhabu kali dhidi ya wanafunzi kwa baadhi ya shule zetu. Adhabu hizo zimefanywa na baadhi ya walimu walio na mafunzo ya kutosha ya malezi, mahali pengine mwalimu mkuu mwenye dhamana ya kuongoza ambaye pia anafahamu utaratibu wa utoaji wa adhabu shuleni. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba serikali haitofumbia macho na wala kukubaliana na aina hiyo ya adhabu kali. Tayari serikali imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika, na nitumie fursa hii adhimu kukumbusha mamlaka za elimu nchini kuhakikisha kuwa utoaji wa adhabu shuleni unazingatia waraka namba 24 wa mwaka 2002 wa Wizara ya Elimu na Utamaduni ambao umeainisha utaratibu wa utoaji wa adhabu kama ifuatavyo. Moja, adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, jinsia na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Mbili, mwanafunzi wa kike atapewa adhabu ya viboko mkononi na mwalimu wa kike isipokuwa kama shule hiyo haina mwalimu wa kike. Tatu, adhabu ya viboko itapotolewa iorodheshwe katika kitabu kilichotengwa kwa kusudi hili, ikiwa ni pamoja na jina la mwanafunzi aliyepewa adhabu, kosa alilotenda, idadi ya viboko na jina la mwalimu aliyetoa adhabu hiyo. Nne, mwalimu mkuu ni lazima atie saini katika kitabu kila mara baada ya adhabu hiyo inapotolewa. Na tano, mwanafunzi akikataa adhabu ya viboko atasimamishwa shule. Mheshimiwa Spika, waraka wetu huo umeweka bayana kuwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa mwalimu yeyote ambaye atakiuka utaratibu wa adhabu ya viboko. Hapa nisisitize tu kuwa hatua kali zitachukuliwa hata kwa walimu wakuu au walimu wa shule wanaokiuka utaratibu uliowekwa. Na kwa upande wa wanafunzi na wazazi wenzangu, hatuna budi kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu ipasavyo wa kuhakikisha tunashirikiana na walimu wetu katika kujenga nidhamu na masomo kwa watoto wetu ili hatimaye waweze kutimiza malengo yao katika maisha. Mheshimiwa Spika, licha ya changamoto zilizojitokeza na hatua za awali zilizochukuliwa, naomba kusisitiza kuwa bado shule zetu ni mahali salama kwa malezi ya watoto wetu na walimu wetu wameendelea kufanya kazi mzuri kwa bidii na kwa kujituma katika mazingira walimo. Changamoto ya nidhamu mbaya ya wanafunzi si jukumu la mwalimu pekee kulisimamia. Hivyo wazazi na jamii kwa ujumla wanapaswa kushirikiana kwa karibu na walimu wetu katika kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao ya kuwafundisha, kuwalea, kuwaongoza na kuwaendeleza wanafunzi kimwili, kiakili na kiroho kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni zetu.
Nitoe wito kwa wazazi kuhakikisha katika majukumu yao ya kila siku wanatenga muda wa kufuatilia mwenendo na maendeleo ya mtoto, kuzungumza na kuwasikiliza watoto wetu. Mheshimiwa Spika, walimu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana nchini kuliko mapungufu machache tunayoyaona hasa kupitia mitandao ya kijamii. Walimu wamekuwa wakifundisha, wakilea vijana wetu katika mazingira tofauti, pamoja na kutoa huduma mbalimbali ambazo nyingine zilitakiwa kutolewa na wazazi au walezi majumbani mwao. Bahati mbaya kwa jamii zetu ni kuwa jambo baya husambaa kwa haraka zaidi kuliko jema. Hata hivyo, licha ya mapungufu kutoka kwa baadhi ya walimu kama nilivyoainisha awali, walimu wetu wanafanya mambo mengi na makubwa ya kimalezi kwa watoto wetu ambayo pengine hayasambazwi na kuonekana. Mheshimiwa Spika, kwa msingi wa maelezo yangu hapa juu, nitoe wito kwa jamii kutobeza juhudi zinazofanywa na walimu kote nchini, badala yake tuwatie moyo, hasa wale wanaozingatia miiko ya taaluma zao na misingi ya malezi. Pia nitoe wito kwa jamii, hasa wale wanaochukua au kupata matukio haya na kuyarusha kwenye mitandao, kutofanya hivyo, kwani yanajenga chuki kwa walimu na taswira hasi kwa walimu wote badala ya wahusika wachache. Pale matukio kama haya yanapojitokeza, utaratibu umewekwa, taarifa zake zitumwe kwa mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe huko huko badala ya kuleta taharuki kwa jamii nzima. Mheshimiwa Spika, ninaomba nieleweke hapa kuwa lengo sio kuficha taarifa, bali ni kuzuia taharuki, chuki na uhasama ndani ya jamii zetu, si kwa walimu tu, bali kwenye nyanja nyingine za utumishi kama afya, vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo mengine yanayofanana kama haya. Mheshimiwa Spika, ninatambua si kusudio la walimu kuwadharau wanafunzi, kuwadhuru wanafunzi, lakini tukubaliane kuwa kuna udhaifu katika uratibu wa utoaji wa usimamizi wa adhabu ya viboko shuleni. Hivyo nitoe wito kwa maafisa elimu wa mikoa na maafisa elimu wa wilaya kuwakumbusha walimu wetu nchini kuzingatia mwongozo wa utoaji wa adhabu shuleni chini ya kifungu namba 61 cha sheria ya elimu sura ya 353 ya sheria zetu pamoja na kanuni zake. Mwongozo umesisitiza kuwa adhabu ya viboko itatolewa iwapo tu patatokea utovu wa nidhamu au kosa kubwa litakalofanywa ndani au nje ya shule ambalo litaishushia shule heshima, na kuwa adhabu hii itatolewa kwa kuzingatia umri, jinsia na afya ya mwanafunzi kama nilivyotangulia kueleza hapo awali. Aidha, nitoe wito kwa walimu wakuu na wakuu wa shule kutumia walimu wa malezi, ushauri, unasihi pamoja na viongozi wa dini walioko majirani katika kurekebisha watoto wetu na kuwajengea kimaadili ili kuepukana na matumizi ya adhabu ya viboko pale ambako si lazima kutumia viboko. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kulieleza bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kusimamia weledi, kanuni na uadilifu katika utumishi katika nyanja zote, lakini pia katika kila sekta ya utumishi wa umma. Aidha, pale patakapojitokeza uvunjifu wa maadili na miiko iliyowekwa, hatua stahiki za kinidhamu zitachukuliwa.